Na msikilizaji, ni Jumamosi nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha Uwanja wa Wanawake. Ikiwa tayari ni saa 1 jioni, ni kualike tuungane pamoja mpaka tamati kipindi hiki pale saa 1:30, ambapo yapo mengi ambayo tumekuandalia hii leo kupitia Uwanja wa Wanawake, zaidi tukienda kujikita katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo tayari maadhimisho haya yameshazinduliwa tangu tarehe 25 mwezi huu wa 11 na yanaenda ndani ya siku 16. Mambo mengi, mambo kadha wa kadha yatafanyika ndani ya siku hizi 16 kuhakikisha kwamba kampeni hii inaenda vizuri. Lakini si hayo tu, yako mengine ambayo tumekuandalia kupitia kipindi hiki cha Uwanja wa Wanawake. Mimi niendelee kukusihi uendelee kubaki na mimi mpaka tamati upate kuyasikia. Ninayekualika ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki Jazila Mshana. Baki na mimi.
Mimi ni mwanamke ambaye namlea mtoto mwenyewe bila mzazi mwenzangu.
Haiwezi kupitiliza ujasiri, uthubutu na nguvu alizonazo mama yangu mzazi.
Unachotakiwa kukifanya kama mwanamke ni kuwa mlezi wa familia.
Mawili wakati mmoja na nikaendesha yakaweza kwenda yote vizuri.
So kama wewe ni mwanaume na unachukulia poa, hebu jaribu basi.
Hii leo tukiangazia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini zaidi tukijikita katika maisha ya mwanamke mwenye ulemavu. Na leo nipo studio hapa, nipo na wanawake. Karibuni mjitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Jessica Bonaventura, ni mwanamke mwenye ulemavu, pia ni mwajiriwa wa serikali. Mimi ni mwalimu, nafundisha kilimo shule ya msingi iliyo katika wilaya ya Misungwi.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Christina Mnana Mwiye, ni mwanamke mwenye ulemavu, niko ofisi ya CHAWATA ambayo ni chama cha walemavu.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na mambo ya secretary service.
Aha, kwa hiyo umejiajiri peke yako?
Nimejiajiri.
Hongera sana.
Asante.
Tukiwa tunaangazia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, leo hii tumeamua kuzungumza na wanawake wenye ulemavu. Unaelewa nini ukisikia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia?
Mimi kwa upande wangu ninavyoelewa, nitaelezea kwa kifupi tu. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ina maana kwamba inamlenga mwanamke kujua anapambana na changamoto gani katika maisha yake.
Tukianzia kwako mwalimu, hebu kwanza tuangazie safari yako kuanzia huko udogo mpaka imefikia hatua wewe sasa hivi ni mwalimu. Safari yako ilikuwaje?
Safari yangu ilikuwa ngumu kidogo. Tuanzie mitaani. Unacheza, kwa mfano ucheza na wenzako, utakuta mtu anafika hatua anakuonea, anaweza kukupiga tu akisema kwamba wewe uwezi ukapambana naye. Sasa wakati mwingine unaweza ukajibu ukaamua kupambana na ukamweza, au wakati mwingine unaamua kutulia ili usiweze kuumizwa. Haya, hapo ikaenda tunaenda nikiwa shuleni. Nikiwa shuleni pia hivyo. Uzuri ni kwamba baadhi ya walimu walikuwa tayari wanaelewa wanawezaje kumhudumia mtu mwenye ulemavu. Walimu walinipenda. Na nafikiri wakunipenda hivi hivi ni kwa sababu hata darasani nilikuwa ninaweza. Kwa ajili hiyo ilikuwa inanipa heshima. Wananishirikisha shughuli mbalimbali za michezo. Nilikuwa mwimba kwaya mzuri tu shuleni na nilikuwa solista. Kitu hicho kilifanya hata watu wengi walikuwa wanahamasa, hata kina mama wengine waliokuwa na watoto wenye ulemavu walikuwa wanaona na kujua kwamba kumbe hata mimi mwanangu pia anaweza kaimba vizuri kama anavyoimba fulani. Mwanangu pia anaweza kashika namba darasani kama anavyoshika mwingine. Kwa hiyo wale waliokuwa wakificha watoto wao majumbani na wenyewe pia walikuwa wanajitokeza kuweza kuwaleta mashuleni ili waweze kufanya vizuri kama mimi.
Mazingira yako ya utendaji kazi yakoje?
Mazingira yangu ya utendaji kazi ni mazuri, lakini sio mazuri sana kwa sababu nakumbana na changamoto mbalimbali, haswa upande wa miundombinu. Unaweza ukapangwa kwenye shule fulani, jinsi ya kuingia darasani kufundisha, ile miundombinu inakuwa sio rafiki. Kwa hiyo pamoja na kwamba inakuwa sio rafiki, sijui niseme nina bahati. Shule nyingi ninazofundisha mimi wana upendo sana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo inapokuwa sio rafiki, aidha mwalimu mkuu anajitahidi kuweka angalau kisaidizi cha kuweza kunisaidia niweze kuingia darasani na niweze kufanya kazi zangu. Na wakati mwingine pia hata mimi natoa mawazo kwamba mnaonaje tufanye hivi. Kwa hiyo kwa upande wa kazini mimi ninaona changamoto ni chache sana, ila pia upande wa vyoo, kwa sababu nitakiwa vyoo maalum. Sasa inakuwa iko juu ya uwezo, kama pale shuleni tu uwezo wakatengeneza vyoo maalum kama hivyo, ila ninapohitaji sikosi msaada, wananisaidia ninapoweza, na mimi pia Naweza najimudu, naenda. Kwa hiyo naweza kufanya kazi yangu tu vizuri tu na kuendelea kuifurahia na kuipenda.
Najua katika shule unayofundisha pengine pia kuna watoto ambao wana hali ya ulemavu. Unafanya nini kuhakikisha kwamba unawapa morali wale watoto ili na wao kesho na kesho kutwa aidha wafikie sehemu wewe uliopo ama zaidi?
Ninapopambana na watoto wenye ulemavu nawapa moyo sana, na mara nyingi hupenda kuongea nao sana na kuweza kuwashirikisha walimu wenzangu ili waone wale watoto hawana tofauti na watoto wengine. Ukizingatia sasa hivi tuna elimu jumuishi, kwa hiyo wale watoto hawatengwi, wanakuwa pamoja na wenzao, wanashiriki mambo yote. Unakuta mtu mwalimu mwingine anaweza kusema au huyu hawezi, mimi namwambia anaweza. Basi anapomwacha akicheza au akifanya kitu fulani, anaona kweli anaweza. Hata wale watoto wengine wanaona kumbe huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo ninajitahidi tu kuwa nao karibu na kuwatia moyo na kuambia wakazane tu, wenyewe wanaweza kupata kazi wakati mwingine ni nzuri zaidi kuliko ya ualimu, au wanaweza wakawa walimu kama mimi na wanafurahia.
Pengine ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia aidha katika ajira yako ama katika maisha yako ya kawaida?
Katika maisha yangu ya kawaida, changamoto ninazozipitia, kuna baadhi ya watu kunyanyapaliwa. Inaweza ikatokea shughuli fulani na ukajitokeza kwenda kufanya hata katika jamii, lakini ikaonekana kwamba wewe huwezi, unawekwa pembeni kwamba huyu hawezi. Hawajui kwamba shughuli nyingine unaweza ukazifanya kwa kutumia akili, sio kwa ajili kwa kutumia ulemavu ulionao. Hivyo unakuta kwamba wanakuwa na wasiwasi katika kushirikisha masuala mbalimbali. Inapotokea ukijitokeza ukaona kwamba mimi lazima na mimi naweza, utakapoanza kufanya ukaonekana umefanya vizuri zaidi ya wengine, ndio wengine wanaonyesha heshima kwamba kumbe hata mtu mwenye ulemavu naye anaweza.
Sawa. Wakati tunasonga mbele na kipindi chetu, tuangazie changamoto ambazo wewe kama mwanamke mwenye ulemavu unakumbana nazo katika kazi yako hii ambayo umejiajiri. Na kwanza ilikuwaje kuwaje mpaka ukafikia hatua sasa umeweza kujiajiri? Christina Mnana.
Kwanza kabisa mimi kama mwanamke mwenye ulemavu, mimi nimesoma, nimemaliza darasa la 12. Lakini kabla sijafika darasa la 12 kwenye shule ya msingi mimi nimepata changamoto sana. Mimi aliyenisababisha niende shule ni kakaangu, alikuwa ananibeba mgongoni ananipeleka shule. Na ulemavu wangu mimi umetokana mimi mwili wote niliugua, mwili wote nilikuwa natambalia tumbo. Lakini bibi yangu mimi ndiye amenisababisha kizaa baba nikaanza kutembelea fimbo.
Kivipi?
Nikaanza kutembelea fimbo, akawa anachimba shimo ananiweka. Kwa hiyo ananikanda na mchanga mpaka hadi ananifikisha humo. Akinitoa ananisimamisha kwenye mti ambao yani umejigawa mara mbili. Mwili mzima wote unatetemeka. Kwa hiyo mimi bibi yangu ndiye amenisababisha mpaka nikatoka kama nikawa natembelea fimbo. Kwa hiyo kwa kwenda shule mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimewekwa nyumbani tu. Wengine wote wanaenda shule, mimi nimewekwa nyumbani tu. Lakini kaka yangu akawa ananibeba mgongoni, ananipeleka kwenye shule ambayo ilikuwa karibu na nyumbani, lakini kumuvu mimi niende kwenye shule hiyo siwezi, kwangu mimi palikuwa ni mbali. Halafu yeye alikuwa tena ni shule nyingine tena ambayo ilikuwa zaidi, yeye ananiacha hapo anaenda. Nimesoma hivyo, nimemaliza shule yangu, nimekaa, baadaye nimefaulu, nimeenda Sengerema, nimesoma, nimemaliza. Baada ya hapo sikubahatika kufaulu kuendelea mbele form 5, form 6 sikuendelea mbele. Baadaye nikapata nafasi kwenda chuo cha walemavu ambacho kiko Dar es Salaam Yombo. Nimesoma Yombo, nimechukua haya masomo nimemaliza. Lakini kadri nilivyokuwa nikituma maombi serikalini najibiwa kabisa vizuri na ninafaulu. Lakini inakuwa changamoto, inaonekana hivi atabebaje mafaili kupeleka kwa bosi. Inakuwa hivyo hivyo tu, inakuwa hivyo hivyo tu, inakuwa hivyo hivyo tu. Hatimaye mwisho wake mimi nikapata nafasi kwenye ofisi ya ustawi wa jamii ilikuwa hapa. Ofisi ya ustawi wa jamii ilikuwa hapa mkoani Mwanza hapo walikuwa wana secretary, lakini wakaona hivyo wapate mtu wa kuwa anawasaidia.
Mkoani Mwanza.
Bosi aliyekuwa hapa ndiye akaniomba mimi nije CHAWATA kuwa nawafanyia kazi zao. Ndio nikaja hapa CHAWATA. Kutokana na chama cha watu wenye ulemavu hakina fedha za kujikimu kumpa mtu aweze kupata mshahara. Kwa hiyo ni kama vile kujitolea tu. Hata mkipata mafungu sio mafungu yale ya kuweza kujikimu karibia miezi mitatu, miezi minne, la hasha. Ni kiasi kidogo tu, labda mnaweza mkaenda kwenye masemina mkapewa 20, mkapewa 15, mkapewa 5,000, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ikaonekana nikaomba hapa CHAWATA, na kweli wakakaa ambao ni viongozi wakafikiria kwa kuwa nimesomea hayo mambo nijiajiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikajiajiri mimi mwenyewe. Lakini changamoto ninayoipata kwa ajili ya kujiajiri mimi mwenyewe, kwanza kabisa mtu mwenye ulemavu ni nyanyapaliwa. Wanafikiria hivi, kweli huyu mtu kweli anaweza akafanya kazi kama hiyo, kama mtu mwenye miguu yake? Unaweza ukashangaa watu wengine wakasema kama wewe nenda ukatolee photocopy kule, usiende humo, nenda kule, usiende humo, nenda kule. Lakini Mungu mweza wa yote, unashangaa na kusukumia watu anakuletea.
Unakuja unawafanyia kazi yao tena nzuri, tena wao wenyewe wanakwambia mbona tumesimama kule muda mrefu hatuambiwi kama hapo mnafanya kazi kama hizi. Angalia kumbe hapo wanafanya vizuri. Haya, kuna watu, mtu mwingine anaweza akaja akakuachia shilingi 10,000, naomba nipe sasa hivi, ukamwambia subiri kwanza nitafute chenchi. Ah, mimi nataka sasa hivi. Anafikiria kama vile we mtu mwenye ulemavu unaweza ukaondoka na hiyo hela. Kwa ndio changamoto hizo ninazozipata mimi.
Pole sana. Turudi katika upande wa malezi ya watoto. Ipo dhana kwamba mtu mwenye ulemavu hana uwezo wa kusimamia malezi kwa watoto, hali inayopelekea hata baadhi ya wanaume kuwakimbia watu wenye ulemavu kwa maana ya kujenga nao mahusiano na kuweza kuanzisha nao familia. Wewe unalizungumziaje swala la malezi ya watoto kwa wanawake wenye ulemavu?
Nafikiri hayo ni mawazo mgando ya baadhi ya watu. Kweli wanafikiri hivyo, lakini mama, tuache ulemavu. Mama kama mama hawezi kushindwa kulea, kufanya majukumu katika familia yake au kulea mtoto wake. Utaweza kumbeba, utaweza kumhudumia, utaweza, yani nashindwa hata nielewe, unaweza kumhudumia ni zaidi hata mtu ambaye hana ulemavu.
Hana ulemavu. Turudi kwako Maura, na wewe, hali ya malezi unaizungumziaje kwa wanawake wenye ulemavu?
Kwanza kabisa mwanamke mwenye ulemavu anahitaji mtoto kama watu wengine wanavyohitaji mtoto. Lakini anapopata mwanaume ambaye si mlemavu, na huyo mwanaume ambaye si mlemavu atamtaka huyo mwanamke ambaye ni mlemavu, lakini atakuwa anaogopa watu. Atamtamani yule mwanamke mwenye ulemavu. Wakati mwingine atakuwa anakuhitaji wakati wa usiku, hapendi akakuhitaji mchana, akaonekana kwenye jamii hivi, akaonekana kwenye jamii hivi anachukua mtu mwenye ulemavu, anaona aibu. Pili, atakapokuwa ameshakupa mimba, kuna yule mtoto ukimshirikisha yule mwanaume hivi, jamani, mimi nina ujauzito au nimeshajifungua, kuna yule mtoto anaona shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona jamii itamcheka, ana mtu mwenye ulemavu ndiye aliyezaa naye mtoto. Tatu, we mtu mwenye ulemavu, hata ndugu zako kama huna uwezo wa kipato, inakuwa ni kama vile unanyanyapaliwa kusaidiwa yule mtoto. Kwa jamii zingine ambao ni wazazi wenye mawazo potofu, kwani nani alikutuma uzae huyo mtoto? Jilelee mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa changamoto kulea we mwenyewe yule mtoto mpaka hadi kukua, mpaka hadi kumsomesha yule mtoto, mpaka hadi kwenda shule. Ndio maana unaona walemavu wengi wao ambao wamepitia mafunzo mbalimbali hawajinyanyapai, wanajiona kama vile kama kawaida, anasomesha mtoto wake, anaweza akasoma akafika mbele zaidi na akasoma kulingana na watoto wa wengine ambao si walemavu.
Turudi katika masuala ya elimu. Mwamko wa elimu kwa watu wenye ulemavu, wewe unauonaje?
Mwamko kwa watu wenye ulemavu kwa sasa hivi uko juu. Kwa sababu gani nikikwambia mwamko wa watu wenye ulemavu? Kwanza kabisa CHAWATA kama chama cha walemavu kimetembea sana kwenda vijijini miaka ya nyuma kule. Wameenda sana vijijini kwenda kuwahamasisha wazazi, kuwahamasisha walio na watoto wenye ulemavu wawatoe, wasiwafiche, wawapeleke mashuleni. Vile vile serikali imepiga kelele sana, mtoto mwenye ulemavu apelekwe shule aende kusoma ili apate elimu kesho na kesho kutwa ajikamue mwenyewe maisha yake. Kwa sasa hivi walemavu, watoto walemavu wako mbele kwa kweli kwenda shule na wamesoma.
Changamoto tumeziona. Sasa nyinyi kama wanawake ambao tunaamini kwamba mna nguvu, licha ya kuwa mna ulemavu, mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnapingana na changamoto ambazo mnazipitia katika mazingira yenu ya kazi ama maisha ya kawaida?
Ni kupambana nazo, tusirudi nyuma kwa kusema hivi, mimi ni mwanamke labda nimeolewa, mwanaume hanipi hela ya chumvi, hanipi nini, hanifanyi nini, la hasha. Yaani pambana wewe kama wewe, unyanyuke, ufanye shughuli, uingize kipato, usomeshe watoto. Hata kama mwanaume hajakupa ile hela, mtoto labda ameingia preform 1, hiyo ni pesa. Mtoto anataka kwenda huko ni pesa, utanunua begi, utanunua madaftari. Inawezekana mwanaume ameshapata kimwana mwingine huko, mtoto wako unamkalisha hapo nyumbani, inakubidi wewe mwenyewe upambane, ukanunue begi, ukanunue madaftari, mtoto aende shule preform 1. Tusirudi nyuma kwa kuwa sisi ni wanawake, ni wanawake, tusonge mbele.
Ipo dhana hapa tunawajumuisha wote, watu wenye ulemavu wamekuwa tegemezi sana, kwamba wengi wako mtaani ombaomba wale. Sasa tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba tunaondoa hili wimbi la watu wenye ulemavu ambao ni ombaomba huku mabarabarani na kwenye mitaa?
Asante. Ili kuondoa wimbi hilo la ombaomba watu wenye ulemavu kule mtaani ni kuwapa elimu ili wajiunge na chama chetu cha watu wenye ulemavu. Wanapojiunga mle wanapewa elimu. Wanapopewa elimu pia tunajitahidi kutoa ushauri wajiunge katika vikundi ili angalau tuweze kupata hata ile 2% inayotolewa na serikali. Wanapopata ile 2% katika vikundi vyao, wanafanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali.
na wanaweza kujikwamua. Tena wengi wanasema, ilikuwa wapi? Mimi nilikuwa sijui, nisingekaa barabarani siku zote hizi. Nafikiri kukaa kule barabarani wakati mwingine pia ni kutopata ile elimu inayomwezesha kujua kwamba na yeye pia anaweza akapata msaada au akapata mkopo na akaweza kujikwamua kimaisha.
Tunaona kwamba baadhi yao hawana hii elimu kuhusiana na kujiunga kwenye vikundi ama kutafuta namna yoyote ya kuweza kujipatia kipato tofauti na kukaa barabarani kuombaomba. Sasa nyinyi kama chama cha CHAWATA, pengine mmeshajaribu kuwafikia wale watu ambao mnawaona wako mitaani wanaombaomba?
Ndiyo. Licha ya wakati mwingine kwenda kumtoa yule mtu mwenye ulemavu barabarani, naomba kumtoa tu ghafla inakuwa ngumu. Kwa hiyo inabidi kwanza ujenge urafiki nao. Ujenge urafiki nao, pia ujenge urafiki, ufuatilie jamii wanazotoka. Mpaka tunaulizia kujua huyu anaishi wapi, tunafuatilia kuona ni mazingira gani, je, ni kitu gani kimemfanya mpaka ameenda kule. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa elimu hata wale wanaoishi nao. Tukiwapa elimu wale na wenyewe wanaona kumbe huyu naweza nikakaa naye hapa nyumbani pia nikampa shughuli kama hii akafanya. Kwa hiyo hali ile inasaidia sana, unaona wanawaendea. Wengine wanawaendea kabisa kule, nasema mimi nimemfuata amekataa, nimemleta tena ameenda. Kwa hiyo sisi kama CHAWATA tunajitahidi pia kuwafikia wenyewe ana kwa ana na kuongea nao kiurafiki, na wakati mwingine kuwaita, tunaomba mfike pale ofisini, tuna maongezi na nyie. Kwa hiyo wanapofika, tunapoongea nao wanapata ile elimu. Kwa kweli wengi wanafurahia, unaona basi wanatoka mitaani wanarudi kwenye miji yao.
Na nyinyi ambao tayari mmeshapata hii elimu kuhusiana na 2% ya mikopo inayotokana kwenye kila halmashauri, imeweza kuwanufaisha kwa kiasi gani?
Asante sana. Hii mikopo inayotoka halmashauri serikalini kwa ajili ya watu wenye ulemavu kwa kujiunga watu watano kupata hiyo mikopo, kwa kweli inatusaidia sana. Kwa sababu gani? Ukiwa una shughuli, ninafurahia kwa sababu gani? Ukiwa una shughuli ukapewa hiyo pesa, utaongeza mtaji ufanye shughuli zako vizuri na maisha yako yataenda vizuri, na mrudishe ile pesa vizuri. Utakaporudisha ile pesa mtapewa nyingine. Lakini kwa lingine, kwa watu ambao ni watu wenye ulemavu ambao wako nje, unaosema kama vile wako barabarani, wanasema omba omba ni wengi sana ambao walioko mabarabarani wanawake, au watu wanao kama barabarani. Kwa mfano ukiangalia chama cha watu wenye ulemavu ni chama ambacho ni cha muda mrefu sana hapa mkoani Mwanza, sana sana mikoa yote kinajulikana chama cha walemavu kipo. Lakini sasa yani yule mtu, mimi nimeshapata taarifa hizo nyingi sana, watu wanakuja hapa, nimekuja kwenye chama cha watu wenye ulemavu, shida yako ni nini? Nimekuja kujiunga, Au anasema hivi, nimekuja kupata msaada. Nimekuja kupata msaada. Chama cha walemavu kama chama cha walemavu CHAWATA haina msaada wa pesa, ina msaada wa mawazo. Halafu ukiangalia viongozi ni watu wenye ulemavu, kama unavyojua chama cha watu wenye ulemavu wanahitaji uwezeshaji ili wazunguke, kuzungukia wale watu wenye ulemavu ili wajue wanakaa sehemu gani, maeneo yao ni wapi, wilaya gani anakaa. Sasa wewe unaenda tu mtu unamchukua barabarani, unamuingiza kwenye kikundi, mnaungana naye, mnaenda mnachukua pesa, unampa pesa kama hizo kwenda kufanya shughuli. Je, atafanya hizo shughuli? Hawezi kufanya hizo shughuli, hizo hela atakula. Matokeo yake sasa mnaanza sasa kuhangaika ni jinsi gani mrudishe zile pesa. Mwenzenu zile pesa ameshakula, atasema ni pesa za serikali, kwani watanipeleka wapi? Kigezo ni ulemavu alionao. Ndio hilo tatizo linaloingia. Lakini sio hivi, hawajui chama cha walemavu kilipo, wanakifahamu vizuri na wanakijua sana, na jinsi ya kujiunga wanajua sana, ila wanaona shida ile ya kufanya shughuli. Umekaa hivyo nasubiria mteja aje, kama ni karanga, karanga bei gani? 100 100, achukue aende, uje ufikishe shilingi 10,000 mpaka jioni, saa ngapi? Anaona heri akakae barabarani na kopo apate pesa ile ya haraka haraka. Huyu atamwekea 500, huyu 1000, huyu 200, huyu 100 ngapi? Kuja kufika kwenye saa ngapi ana 30,000. Ndio hiyo ndio kazi rahisi anaweza kuifanya kuliko kujiunga na wenzie akafanya shughuli kama hiyo, akakaa pamoja akafanya hivi na hivi, anaona ni shida kwake.
Unadhani kuna umuhimu wote wa watu hao wenye ulemavu ambao bado hawaoni umuhimu wa kujiunga kwenye vikundi kwa maana ya kupata ruzuku mbalimbali kufikiwa na elimu ya ujasiriamali?
Elimu ya ujasiriamali wanaweza akapewa, ila sasa wale viongozi ndio wanatakiwa wazunguke kuwatafuta wale watu ili waweke serikali kama serikali itoe semina Ya kufundisha wale watu elimu ya ujasiriamali kama walemavu wote. Je, ili hao watu muwazungukie waje wapewe sasa ile semina ya ujasiriamali, inabidi uwe na uwezeshwaji. Mtu achukue gari kuzunguka. Maana mtu mwenye ulemavu hawezi kuzunguka tu, anatembea na fimbo huku na huku, anatembea fimbo huku na huku, hawezi, atachoka. Inatakiwa awezeshwe, hawezi kuzungukia wale watu sasa.
Pengine elimu nilikuwa naigusia mimi ni kuhusiana na hii elimu ya ujasiriamali, si kwa maneno tu, pengine kwa vitendo.
Ndio. Sawa.
Tunajua tuna hawa watu wa viwanda vidogo vidogo SIDO, wanatoa elimu nzuri ya ujasiriamali, kutengeneza bidhaa mbalimbali, kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo hazihitaji hata mtu kutumia nguvu, mikono tu, akili tu, sawa.
Ndio. Sawa. Ndio. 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 Ndio.
Zinaweza zikamsaidia yule mwanamke ambaye amekaa kule barabarani, mfano anafundishwa kutengeneza batiki, sawa.
Ndio.
Pengine hata pale alipokaa na ambapo ameweka kopo lake kwa ajili ya kuombaomba, ana uwezo kukaa na zile batiki zake ambazo amezitengeneza, akawa anauza, akawa machinga, sawa.
Akauza.
Ana uwezo wa kutengeneza sabuni akiwa amekaa, akatoka na zile sabuni zake akazipeleka hata kwa watu wa maduka.
Ndio. Ndio.
Bwana, nina bidhaa yangu hii, naomba uniuzie shilingi kadhaa, kwa sababu tunaona kuna mama wengi wanapika nyumbani mandazi. Mtu anapika mandazi, anapika chapati, anaweka kwenye kontena lake zuri, anazifikisha dukani.
Anapeleka kwenye maduka. Sawa.
Bwana, naomba uniuzie. Anauziwa jioni, anaenda anakusanya, anachukua pesa yake, anaenda kuchukua tena bidhaa, anapika.
Anachukua pesa.
Huoni kwamba kwa kufanya hivi tunaweza tukawasaidia hawa wanawake ambao wako barabarani? Kwa sababu mimi nadhani pengine huyu mwanamke ambaye yuko barabarani mwenye ulemavu anaona ugumu kuja kuchukua mtaji, labda amepewa mtaji sawa, lakini hana uelewa kwamba ile pesa akaitumie kuwazalisha biashara gani.
Ndio.
Tuje upande wa sheria, nyinyi mnashirikiana vipi na dawati la polisi la jinsia katika kuwasilisha malalamiko yenu?
Asante. Mimi naona dawati la jinsia linatoa msaada mkubwa sana kwa wakina mama, maana binafsi mimi haijawahi kunitokea kwenda kuomba msaada kule, lakini watu iliowatokea wakaenda kuomba msaada pale wamesikilizwa na wamesaidiwa. Nina mfano mzuri, kulikuwa na mama mmoja alikuwa na mtoto mwenye ulemavu wa akili. Sasa ilitokea yule mtoto alibakwa, na hivyo bakwa sasa wakataka kama kufunika funika, lakini baadaye kwa vile elimu ile tunayo, mwambie hapana, usikae kimya, nenda dawati la jinsia. Tulienda naye yule mama, tulivyofika pale alipokelewa vizuri sana na walifuatilia mpaka vielelezo vyote vikapatikana, na mpaka ikatokea yule aliyefanya kile kitendo akachukuliwa hatua, na yule binti alionekana kukaa kwenye uangalizi, maana hata uongozi wa kijiji ulijulishwa. Kwa hiyo hata walipokuwa nakaa kwenye vikao walikuwa wanawaeleza kwamba sawa, kuna mtoto wa aina hii au kuna watu wa aina hii, tusiwanyanyapae kuona kwamba ni watu tunaweza kuwafanyia tunavyotaka, wale ni watoto wa taifa. Kwa hiyo mimi naona ili dawati la jinsia kwa kazi wanazozifanya zinasaidia na kuweza kuwasaidia kweli watu wanaofanyiwa vitendo vya ukatili.
Tukiwa tunaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na leo hii kupitia kipindi cha Uwanja wa Wanawake tumeamua kuzungumza zaidi na wanawake wenye ulemavu. Ni ujumbe gani mnataka kuufikisha kwa jamii?
Ujumbe tunaotaka kufikisha kwa jamii, tusikubali kufanyiwa ukatili. Mwanamke yeyote au mama yeyote, awe mwenye ulemavu asiwe mwenye ulemavu, asikubali kufanyiwa ukatili na kukaa kimya ndani. Apige kelele, azungumze, asikike ili aweze kupata msaada. Wengine wanakuwa na aibu, maana nikisema napigwa nafanya nini, labda nitaelewekaje? Matokeo yake ni kama tunavyosikia, mtu anapigwa, anauawa, anachomwa moto, anazikwa watu bila kujua kwa sababu ya ukimya. Lakini mtu ukivunja ukimya utapata msaada sehemu mbalimbali, hata kwa waandishi wa habari kama nyinyi, hata kwa dawati la jinsia, hata kwa viongozi mbalimbali. Wanajua ni jinsi gani wakusaidie ili usiweze kukutwa na kifo kama ilivyowakuta akina mama wengine.
Turudi kwako Mama Christina Mnana, ujumbe wako kwa jamii tukiwa tunaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Tusiwe wakimya sana wanawake tunapokuwa tunafanyiwa ukatili majumbani. Najumuisha kwa pamoja, wewe mwanamke mlemavu, asiyo mwanamke mlemavu, tusikae kimya sana. Kwa sababu gani nasema? Kuna mtoto mmoja yuko huko ni mwenye ulemavu wa akili, tindio wa ubongo. Lakini kuna mtoto jirani alikuja pale nyumbani akamkuta yule mtoto amekaa kwenye makochi, akamwambia vua nguo. Huyu akamuuliza nivue nguo nifanye nini?
Na yeye akavua, nataka nikufanyie hivi. Yule mtoto akatoka humo ndani. Ni kwa sababu gani yule mtoto akajitambua? Kwa sababu yule mtoto wazazi wako amempeleka shule, ndio maana akajitambua. Lakini yule mtoto alipokuja mama yake akamuelezea, na yule mama akamuelezea yule, kwa nini mtoto wangu akiwa hivi na hivi najua ni wewe. Yule mama akapaza sauti. Ndio maana tunasema hivi, wakina mama tusikae kimya. Hata kama unafanywa ukatili na mwanaume ndani ya nyumba, anakufanyia anavyojua yeye mwenyewe, yaani wewe ondoka, kuanzia kiongozi wa serikali, mwenyekiti wa mtaa, kwa mtendaji, hadi polisi, mpaka mahakama, utasaidiwa tu.
Mna kipi cha kuwasemea wanawake wenye ulemavu, ama mna ujumbe gani kwa wanawake wenye ulemavu ambao bado wanaamini kukaa barabarani na kuombaomba kunaweza kukawanufaisha ama kukawaibua katika maisha?
Wajitokeze hao wanawake walemavu au walemavu kwa ujumla wanaokaa barabarani, waje kwenye chama cha walemavu. Angalau viongozi wa chama cha walemavu wataandika barua, watatuma kwenye viwanda vidogo vidogo sehemu mbalimbali, ili wapewe elimu ya ujasiriamali, ili na wenyewe wainuke.
Ujumbe wangu kwa wadau ni kuhakikisha kwamba wanawafikia watu wenye ulemavu mahali popote pale walipo, kama wataweza, na hata kama hawataweza watumie mbinu zozote za kuweza kuwafikia ili kuwapa elimu, na watakapopewa elimu, hata hii elimu ya ujasiriamali wataweza kuifanya bila shida. Na pia ninavyozungumza hivi haina maana kwamba wanawake wenye ulemavu hakuna walioshapata mafunzo hayo. Wapo ambao waliofikiwa na wameweza kupata mafunzo, wamepata mafunzo na mpaka sasa hivi wanaendesha maisha yao vizuri sana. Wapo watu wanaotengeneza sabuni, wanapika batiki, wanashona mikoba ya shanga vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tu wadau mahali popote walipo wajitahidi tu kuwaweka pamoja hawa wanawake wenye ulemavu au watu wenye ulemavu wanaokaa barabarani ili waweze kujikwamua kwa kupata elimu hiyo.
Mimi niwashukuru kupitia kipindi cha Uwanja wa Wanawake. Karibuni sana Radio Free Africa.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante kwa wadau wetu ambao wameshiriki na sisi katika kipindi hiki cha Uwanja wa Wanawake hii leo hapa Radio Free Africa. Lakini asante kwa wewe msikilizaji ambaye umeungana na sisi kuanzia mwanzo hadi hapa tunapoenda kutamatisha kipindi hiki hii leo, tukiwa tumeangazia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini zaidi tukiangazia maisha ya mwanamke mwenye ulemavu. Anawezaje kumudu majukumu yake? Anawezaje kujisimamia na kujitetea katika kadhia mbalimbali ambazo tunasema kwa namna moja ama nyingine anajilinda dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hao ni baadhi tu ambao umepata kuwasikia katika kipindi hiki cha Uwanja wa Wanawake, wakiwakilisha mamia na maelfu ya wanawake wenye ulemavu ambao tuko nao katika jamii yetu. Na kufikia hapo, msikilizaji, niseme sina la ziada, ni kuache uendelee kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea hapa Radio Free Africa. Kumbuka kipindi hiki ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Ninaitwa Jizila Mshana, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki. Kwa heri kwa leo. Vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hao ni baadhi tu ambao umepata kuwasikia katika kipindi hiki cha Uwanja wa Wanawake, wakiwakilisha mamia na maelfu ya wanawake wenye ulemavu ambao tuko nao katika jamii yetu. Na kufikia hapo, msikilizaji, niseme sina la ziada, ni kuache uendelee kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea hapa Radio Free Africa. Kumbuka kipindi hiki ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Ninaitwa Jizila Mshana, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki. Kwa heri kwa leo.